Lakini kwa yeye imekuwa tofauti. Kuna namna ambayo anatupatia, lakini hakuna shaka kuna siku ataingia kwenye mfumo wetu. Tano
Ahmed,
Kwa hasira hii ya kushindwa kupata alama tatu kwake, kwa hiyo anayefuata atakumbana na kadhia ama mtamwandalia nini anayefuata?
anayefuata hapo ni Azam FC, tayari kafukuza kocha usiku wa manane, kwa hiyo ana kazi kubwa na yeye. Tuna hasira na sare ambayo tumeipata hii leo, mioyo yetu imekunjana, hatuna furaha hata kidogo. Timu bora haistahili kupata matokeo kwenye mechi kama hii ambayo imedominate, lakini Azam tunakwenda kujiuliza kwake na kwenda kuchukua alama tatu mbele ya Azam. Ni mpinzani mgumu, lakini tunamfahamu namna pa kumshika, tuchukue alama tatu. Kampeni yetu ni kuchukua alama 12 kwenye mechi za Dar es Salaam. Tayari tumedondosha alama 2, bado tatu hapa, bado 2, bado Azam pamoja na Mtibwa Sugar.
umezungumza kwamba baadhi ya vilabu vikipangwa na Simba vinakuwa vina hofu, na kwa nini unadhani Yanga hawana hofu wanapopangwa na nyinyi?
Ni kwa sababu anapata matokeo ambayo yanamfanya awe comfortable. Kupata sare na Simba mechi tatu mfululizo sio jambo dogo, lazima likufanye kuwa comfortable. Kumfunga Simba mechi mbili mfululizo lazima likufanye kuwa comfortable. Matokeo ambayo anayapata dhidi yetu yanamfanya awe comfortable, na ndio maana tunasema mwache aendelee kuelea kwenye hiyo comfortability. Kuna siku ataingia vizuri, tano zitamhusu. Ni kama ambavyo kipindi fulani alikuwa ametuzoea zoea hivi, akaja akajipindua safari moja tukampa tano. Hata hii leo ilikuwa ni dozi kubwa sana. Sijui tu haki ya Mungu ameponyokea wapi, lakini alistahili adhabu kubwa zaidi. Tulikuwa bora sana hii leo. Sijaiona Simba ikiwa super namna hii. Hii leo tulikuwa bora sana. Sielewi sare imetokea wapi, lakini mwisho siku tunaheshimu matokeo haya, lakini hatujayapenda.
Kukosa matokeo mbele ya Yanga muda mrefu, mliingia kwenye mchezo huu kwa kupania hasa na kutaka kulipa kisasi.
Simba hatupanii, wao ndio huwa wanapania. Simba huwa tunacheza kwa klasi yetu, tunacheza kwa ubora wetu. Mtu ni klasi ya duniani. Mtu kama Okra hapanii, anacheza amerelax kwa sababu amejaliwa kucheza vizuri. Mwamba Clatous Chama no aina yake ya kucheza. Mzamiru Yassin, mtu kama Sako wanacheza wanaenjoy, hawapanii. Kwa hiyo hatukuingia kwa kupania, tuliingia kuja kuonesha ubora wetu na tumeonesha ubora wetu. Hii leo ukikaa ukizungumza nao watakwambia kwamba tumewaweza Simba, lakini ukikaa mkakaa wenyewe wawili ukazungumza na mtu wa Yanga atakwambia wale Simba wana hatari, wangetuua. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba ukitaka kuamini kwamba tumewa outshine, subiri watafanya maamuzi ndani ya siku hizi mbili kuhusiana na benchi lao la ufundi.
Azam ni kama wamejeruhiwa huko, wamefungwa mchezo wao, walifungwa kule Mbeya, wakaja kufungwa tena shirikisho, wakaja kutoa sare hapa, wamefungwa juzi na KMC. Vipi mnaendaje mchezo, mnauendaje mchezo wa Azam FC?
Azam hajaruhiwa, Azam kauliwa kabisa. Kwa hiyo sisi nakwenda kuzika tarehe 27.
Umeshafanya maamuzi. Fanya maamuzi jana.
Nani kafanya maamuzi?
Azam FC.
Maamuzi gani?
Ahmed, kwani hujasikia lolote?
Ya kufukuza kocha? Watafukuzana wote kwa sababu bado ndo kwanza ligi inazidi kushika kasi. Na tarehe 27 kuna vita kubwa inakwenda kupiganwa. Naamini watafanya maamuzi mengine tena magumu kwa maslahi ya timu yao. Hatutaacha mtu, gari limewaka, wachezaji wako superb sana. Mimi niseme tu ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri sana huko mbele tunakoelekea. Hii sare ambayo ameipata Yanga hii leo atawasimulia wengine 15 wa kwenye ligi kuu ya NBC na kuambia kwamba jamani, sisi tumepata sare lakini cha moto tumekiona.
Baada ya kumalizana na Ali Kamwe kwa upande wa Young Africans, unamfuata Hashim Ibwe. Unamwambiaje swahiba wako?
Watu wadogo hao siwezi kuwazungumzia.
Hashim Ibwe.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.